Serikali ya Kenya Kwanza imeendelea kupokea mashambulizi sio tu kutoka kwa vijana hadi viongozi wa zamani.
Yes, we are grateful to our leaders who have come together to speak on the issues that hurt the country.
Wa hivi karibuni ni waliokuwa mawaziri Martha Karua, Mukhisa Kituyi pamoja na mwanasiasa Ekuru Aukot. Wakisikitikia maswala mbalimbali, wamekashifu serikali kutokana na madai ya ufisadi kutoka sakata ya mbolea ya bei nafuu hadi sakata ya sasa inayodaiwa inapaliliwa ya Adani, wakisema hii ni njia moja tu ya kuuza rasilimali za Wakenya na ambazo ni muhimu sana.
Cases of land grabbing are also on the rise, with both private and public land being targeted. The state appears to be under the control and capture of corruption cartels.
Adani is the face of a cartel that includes top leadership in Kenyan politics.
Katika sekta ya masomo wamesikitikia kuwa serikali inajizatiti kusambaratisha misingi ya elimu ya kizazi kijacho kutokana na mfumo mpya wa elimu, wakiwataka kuungana pamoja na kupinga mfumo huu mpya wa elimu wa chuo kikuu pamoja na mtaala mpya wa elimu wa CBC, wakidai kuwa huu umekuwa mwanya wa wanasiasa kufyonza mali ya Wakenya kwa madai ya kujenga madarasa.
It is an ideological assault on the most vulnerable among us. This shift from public responsibility to private burden is nothing less than a transfer of wealth from the powerless to the powerful. It is a tactic designed to push young Kenyans and their families into deeper financial despair, forcing them to carry the weight of a system that should, by every moral and constitutional measure, support them. We must call this out for what it is.
Kutokana na ughali wa maisha unaoendelea kuwakaba Wakenya koo, serikali imekashifiwa kwa madai ya kuendelea kukopa mikopo mingi ya riba ya juu na inayowaweka Wakenya kwenye hatari ya maisha yao kuendelea kudorora. Sasa wamewataka Wakenya kuungana pamoja na kupinga uongozi huu ambao wanasema hauwajali.
We are called upon to start renewing our commitment and offer dutiful service to Kenya. We are part of a progressive effort that must reclaim our country. We are just starting now the re-engagement.